Lakini vile vile kuna program tunaiandaa ya kufyatua matofali. Kina mama tupo? Kina mama safi! Mafia inakuwa, na kama Mafia inakuwa, kazi za ufyatuaji tofali mara nyingi wanafanya wanaume, si ndio? Lakini sisi tunataka tuwaonyeshe kwamba hata sisi wanawake tunafanya nini? Kwa hiyo ikimalizika programu ya batiki itaenda ya tofali, au zote zinaweza kwenda kwa pamoja. Hapo vipi? Wangapi wako tayari kwenye kujifunza kufyatua tofali? Wote. Jipigeni makofi. Yaani mambo yatakuwa ni moto. Kwa hiyo nimeshamwambia mkuu wa chuo cha VETA aende akajiandae, tuje na programu ya batiki na ufyatuaji wa tofali. Kwa sababu wewe kama nyumbani kwako una eneo au kuna mtu ana eneo, ukitoka hapa kama umeshajua kufyatua tofali vizuri, kazi yako wewe hakuna atakaye kuibia. Unatafuta tu vijana, mchawi hapo ni simenti, mchanga na maji. Hapo vipi? Ukishakuwa unaweza ukaanza na mifuko yako 20 tu au 50 ya simenti, ukafyatua tofali, na tofali huwa haziozi. Ukafyatua, ukamwagilia, ukazipanga pale, ukaanza na mifuko 50. Baada ya hapo wewe ndio unakuwa nini? Alwatani wa kuuza tofali wapi? Katika eneo lako. Hapo vipi? Na ukizingatia sasa hivi Mafia inakuwa na ujenzi kila siku, watu wanafanya nini? Wanajenga na tofali zinahitajika. Kwa hiyo kuna hiyo program, na kwa sababu mmenyoosha wote, tutaenda nazo sambamba, ya batiki na ya tofali mpaka kieleweke mwaka huu. Ndugu zangu, najua kina mama mnapitia changamoto nyingi kwenye ndoa zenu, kwenye mahusiano. Kina mama mnaachwa bila kuulizwa, kina mama mnatelekezwa na watoto. OCD oye! Huyu anakuja kueleza kidogo kuhusu ukatili wa kijinsia, lakini mimi nataka niwape moyo. Wewe kama nyumba umejenga na mwanaume, amekuoa mwanaume, umemkuta mwanaume hana chochote, mmeanza moja, alafu baadaye anakwambia toka, usitoke, atoke yeye. Kina mama oye! Kina mama safi! Maana hawa wenzetu wakipata nyumba ndogo huwa wanafanya nini? Wanasahau walikotoka. Sasa kina mama tunateseka kama hivi mlivyo, mnaungua moto, unachoma chapati, unashiriki kwenye ujenzi, baadaye anakuja anakuambia rudi kwenu, chukua talaka yako. Usirudi.